Tajitokeza hadharani. Fanya presi.
Talia.
Utaamini macho.
Haya bana.
Jamani.
2:38 bado tuko hapa, tuko na Alan kutoka Jubilee Insurance na tunazungumza kuhusu bima obvious. Na tulianza kutengeneza msingi mzuri sana kuhusu umuhimu wa bima, maana yake, na tukawa tunazungumza hapa ni kwa nini pia unapaswa kuwa na bima.
Maana yake.
Kwenye masuala haya pia msingi unapaswa kuyahofu, unajua Hakuna kitu kizuri kama kuihofu kesho yako.
Yeah. Sababu ijue
Kwa sababu ukihofu kesho yako maana una uwezo wa kuitengeneza leo, na kwa sababu una nafasi pekee yake ya leo kuitengeneza hiyo kesho ambayo uko nayo. Kwa hiyo tukasema ni vizuri basi tuweze kuwapatia watu elimu ambayo inahusiana na masuala haya ya bima. Muhimu tu. Unajua makampuni ya bima yako mengi mengi tu, kila mmoja anaweza akaamua kampuni atakalotaka kwenda, lakini at least ukienda una details zipi, una taarifa zipi za kuhusu hiyo bima. So umekwenda kwa sababu umemwona Lucas amekwenda kwa sababu naye ana bima, ngoja mimi niende na nipate, upate uelewa kwanza bima ni nini, inafanyaje
Wewe upate uelewa kwanza.
inafanyaje kazi.
kazi, na zipo za aina ipi. Sasa ndio hapa tunarudi na Bwana Alan
Bima tofauti na hicho kikoba chako ambacho wewe unashiriki.
ambacho nadhani nawe pia ni bima. Karibu sana Alan tena kwa wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Sasa hebu tuweze kupata aina za bima.
Leo tulikuwa tumejikita sana kwenye hii ya maisha, Mansuri, ambayo inawezekana kwenye masikio ya watu wengi ni kama kitu kipya hivi.
Ndio maana tunataka tupate foundation hii ya maisha ni mpya. Ndio maana mimi nilivyosikia kuna bima ya maisha nikatamani kusikia kumbe kuna bima za maisha. Kwa kuna aina ngapi za bima na zinatofautianaje? Afu tuizungumze hii ya maisha kwa maana inaweza ikamgusa mtu.
No.
Si ndio?
Yeah, kweli.
Karibu sana Alan.
Asante sana. Kirahisi, kwa uelewa wa wepesi ni kwamba tuziweke tu katika magrupu mawili. Wanaziita general insurance, ni zile bima ambazo hazihusiani kabisa na maisha ya mtu. Yani tunaposema maisha ya mtu tunaongelea tule uhai wake na kifo chake. Kwa hiyo hivi vitu vingine vyote vilivyobaki vinaweza vikawa included kwenye maisha. Kwa mfano vyombo vyote vya moto, tunaongelea bajaji, pikipiki, magari, malori, ndege etc. Na makazi, kama tunaongelea nyumba, na inaweza kawa ni mizigo wako na mambo mengine yote, afya yako kabisa ya matibabu. Hayo tunazigroup kwenye general insurance. Lakini bima ya maisha tunaongelea tu ule uhai wako ambao upo hai au bahati mbaya haupo hai. Na kwa nini hizi bima zipo? Kwa kifupi tu ili kijana aweze kuelewa ni kwamba endapo bahati mbaya haya majanga yanatokea yoyote yale, either kwenye general insurance ama life insurance, lazima kuwe na hasara ya kifedha. Kwa hiyo mambo yahusiana na hasara ya kifedha ndio tunayapima kwa bima. Kwa hiyo endapo bahati mbaya umejenga nyumba yako milioni 100 ikaungua, unapata hasara milioni 100. Kwa hiyo umepata hasara ile ya kifedha. Tunapoongelea afya, labda bahati mbaya umeumwa, unaenda kutibiwa ukiwa huna bima, nadhani ni kati ya siku ambayo mzazi au mlezi analia ni kile kipindi ambacho anakuwa hana bima na mtoto anaumwa, so anakwenda hospitalini na analipa gharama nyingi. Kwa hiyo kwenye bima maisha sasa, tofauti yake na hii tunaongelea tu kwamba inakuwa yenyewe ni namna ya kuweza kusave kidogo kidogo tu. Una save kidogo kidogo, amount ndogo ambayo unaweza kusave. Na nawashaurigi watu, mtu yote ambaye ana kipato, dhumuni kubwa ni ile kipato, kile kipato ambacho unakitengeneza kwa shughuli yoyote. Inawezekana ikawa ni unafanya kazi ya kuajiriwa, inawezekana ikawa unafanya shughuli zako za kimaendeleo, labda ni biashara, si ndio? Njia yoyote ambayo unapata halali ya kifedha ni njia ambayo inakufanya wewe na mimi tuishi. Mambo yote yanaitwa food, clothing na shelter yanategemea kile kipato chetu ambacho tunakipata kwa shughuli na nguvu ambazo tunazitumia. Swali la msingi ni je, endapo bahati mbaya siwezi fika eneo langu husika la shughuli, ni nini kitatokea hasa? Of course itakuwa huwezi tengeneza kipato. Na sisi bima tukasema kwamba kwa kuwa mtu anaweza asifike kwa mambo haya mawili tu, kifo, huwezi fika tena kwenye ile shughuli yako, na ulemavu wa kudumu, ile hali ambayo huwezi tena fika eneo lako la kazi, basi kipato kinaposimama, basi inawezekana wale ambao wako nyuma yako wanakutegemea wewe wanaanza kuteseka, ama unaweza kuwa uko hai na umepata ulemavu wa kudumu, ila huwezi tena Kwenda kufanya shughuli ya kimaendeleo, basi wewe utateseka na wale ambao wanakutegemea pia wanateseka. Hivyo basi bima ya maisha iko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo mateso hayapo tena. Kwa hiyo unalindwa na kile kipato chako ambacho wewe unakuwa unakitengeneza kila siku. Kwa hiyo unaamua tu kwamba bwana, mimi ningependa kuwa na save kiasi kidogo kidogo, na nikifika labda, huwezi jua miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30 ni nini kitatokea katikati. Kwa hiyo tunaziita ni bima za malengo. Kwa hiyo lengo lako ambalo unalo ndio linaloamua kwamba basi mimi ni save kiasi kipi kila mwezi ili nikatimize malengo mbalimbali. Na kama unavyosema awali boss, yes, makampuni yako mbalimbali na yanatengeneza products mbalimbali kulingana na malengo mbalimbali. Yanaweza kuwa ni malengo ya kielimu, yanaweza kuwa ni malengo ya social life ya kijamii, inaweza kuwa labda ni kununua gari lako, kujenga nyumba yako, inaweza kuwa ikawa kukuza mtaji, inaweza kuwa ni kwa njia yako ya kujiandaa basi pale ambapo utakuwa umri umekwenda unastaafu, uwe na kiasi kadhaa na sababu mbalimbali, na elimu pia iko ndani yake. Sasa kati unaendelea na huu mchakato wako wa kupambana na maisha haya ya kila siku kujikimu, basi huwa tunawaza baada yetu. Kwa kila mtu naamini kwenye maisha yetu, naamini kisa nikikuuliza saa hizi na wewe utakuwa na malengo yako ambayo unayo ya miaka kadhaa, na kama malengo yapo basi namna pekee ni kuanza kujiandaa sasa hivi. So wakati tunaendelea kujiandaa sasa hivi, ndipo pale tunapokuja kwamba bahati mbaya ambayo hatujui tukitoka hapo nje nini kitatokea. Hapo sasa ndipo bima ambapo inaingia na inakusaidia wewe na mimi kuhakikisha kwamba wakati unafanya savings zako kidogo kidogo mpaka mwishoni, basi Mungu akisaidia ukifika pale mwishoni tuhakikishe kwamba yale malengo yako yanatimia kwa kukulipa wewe kile kiwango ambacho uko na save, na vile vile kinaweza kikaongezeka hata maradufu. Kwamba lile lengo lako husika ambalo unalitaka litimie, basi litimie. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kama tunavyosema awali, ndugu yangu, kwamba yawezekanika tunaongea sasa hivi hapa unaanza kusave kwa ajili ya kutimiza yale malengo yako, na bahati mbaya unatembea huko nje, mvua imenyesha, bahati mbaya mstimu umelainika huko, umekuangukia, bahati mbaya quick, hujapanga, umefariki. Sasa ukifariki bahati mbaya hapa, kinachofanyika tu ni kwamba yale machangio ambayo unafanya kila mwezi kwanza huwa yanasimama, sababu wewe yule mwenye kipato ambao unataka kipato, mwenye kazi haupo, basi wale ambao wako nyuma yako, anaweza kuwa ni ndugu, jamaa, rafiki, mtoto, basi aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Na ndipo bima maisha inapoingia, italipa kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo ulikuwa unayataka wewe kwa kuweka ile amount, si ndio? Basi kuhakikisha kwamba yanaendelea. Kama alivyosema dada Kisa kwamba kwenye misiba tunalia mambo mawili, si ndio? Yes, baba, mama, mzazi au kaka hayupo, hilo la kwanza. Hatumuoni tena maisha ni kwetu, hilo la kwanza. Inafaa tulie. Lakini tunaweza tukaongeza kilio hata zaidi ukikumbuka kwamba kesho kutwa tunafungua shule Jumanne, kuna ada inabidi ilipwe.
Hapo ndo nalia sana. Ada iko wapi?
Na ndipo hapo ambapo tunaweza kukumbuka mjomba fulani wa kule Karatu, kwamba mjomba yetu sisi ni tajiri na analima sijui anafanya vitu gani. Ndipo tutakuwa kumkumbuka kwamba mjomba sasa aweze kutusaidia kwenda kutusaidia kulipa ada. Na ada ni moja tu, inawezekana pia kuna kujikimu chakula na mambo mengineyo. Sasa ili tusimpigie simu mjomba, basi ipo bima maisha. Unakuwa uko pale, una uhakika kwamba endapo bahati mbaya tu ikitokea, basi maisha ya kawaida haya yataendelea. Nisisitize mambo mawili. Kijana, wakati unaweza na nguvu zako na unafanya kazi sasa hivi, unaingiza kipato, hakikisha unachukua small, nasema small portion, small portion ya kile kipato chako, amount ndogo tu ambayo unaitengeneza kidogo. Unaweza kuweka kwenye 5% mpaka 20% ya kile kipato chako kidogo au kikubwa unachokipata, kiweke kwenye bima ya maisha. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe, maisha yako sasa hivi yanaendelea, ya baadaye pia yataendelea, either upo ama haupo.
Au
Na faida ambayo tuko tunaongelea muda wote ni faida moja kubwa zaidi, kwamba mtu ukiwa na uhakika kwamba niko protected, niko covered na niko na uhakika wa maisha, basi utakuwa una Unaishi ukiwa unasema kitu inaitwa peace of mind. Kwa hiyo basi ni insurance zote kwa ujumla zinakupa wewe amani ya akili.
Kweli kabisa. Wakati anazungumza hapa alikuwa ananikumbusha, amenikumbusha story moja miaka ya nyuma, kukutana na bibi mmoja wa Kihindi. Yeye alikuwa na gari yake, akaenda kukata bima, akakuta hiyo kampuni. Sasa bibi alikutana tu na vipeperushi barabarani. Sisi ndo tunakatisha bima bora kabisa haijawahi kutokea nchini. Bibi akaingia. Kweli kakata bima yake, janga likaja. Janga limekuja, bibi anaitafuta ile ofisi. Alipoambiwa location haipo. Alihangaika sana yule bibi wa Kihindi. Alinikuta siku moja nimeshika, naomba nisaidie nitangazie nchi nzima hivi na hivi na hivi. Nikasema mimi mwenyewe nikasema nitajiuliza siku moja mtu anazingatia nini kujua kwamba hii labda hili ndio kampuni bima sahihi. Natakiwa kujuaje kwamba hapa napoweka pana uhakika? Sababu yapo makampuni kama yako mengi basi anaweza yakawepo yenye kona kona.
Okay. Kwanza ni muhimu sana kufahamu kwamba wakati unakata bima ni kampuni ipi ile ya bima ambayo wewe unakata. Kama ambavyo tumesema awali, makampuni yako mengi, ni muhimu sana ujiridhishe kwamba hili kampuni lipo, imesajiliwa kisheria na linasimamiwa pia na mamlaka husika ya bima TIRA.
Kweli.
Kwa hiyo lazima ujiridhishe kwamba hii kampuni ipo ili kukwepa ule utapeli. Yes, it is true, makampuni yako mengi sana, lakini jambo la msingi wakati unatoa fedha zako ni muhimu sana wewe una uhakika kwamba na wakati natoa hii fedha yangu basi ni hii kampuni kwanza ipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye kampuni kwenye mkataba wowote, si ndio? Lazima kwenye unavotoa fedha lazima pia upate mkataba ambao unaelezea taratibu zote zile za kibima. Kwa hiyo unahakikisha kwamba unapata kitu kinaitwa policy, mkataba wa bima unaita tu policy. Kwa hakikisha unapata ule mkataba ambao unaelezea ni nini hasa kikitokea basi nitakuwa nalipwa na mimi jukumu langu ni kulipa nini na nitakuwa ni kipi kikifanyika hasa basi nitahakikisha kwamba nitalipwa.
Okay.
So mtu akiwa tunatumia tu akili ndogo, ukihakikisha tu ukafanya utafiti kidogo tu na unapata haya hizi taarifa. Na nadhani ili kutoa mfano, makampuni mengi ya bima sasa hivi yana njia, of course njia ziko nyingi sana kuhakikisha kwamba unapata huduma hizi za kibima, na kuna za njia za kwenda kampuni husika moja kwa moja na kuenda kuhakikisha kwamba unapata huduma katika ile ofisi husika. Lakini la pili pia kunakuwa kuna mawakala ambao wapo nchi nzima. Kwa hiyo hata sisi kwetu pale Jubilee Life tuna mawakala ambao wako nchi nzima ambao wanaweza kupatia huduma kama ukiwa pale ofisini kwetu Jubilee Life hapa mjini. Lakini la tatu pia tuna mawakala wengine ambao wameongezeka sasa hivi anaitwa benki. Kwa hiyo benki yetu kuna kitu kinaitwa bank assurance, kwamba unaweza ukapata hizi huduma za kibima kirahisi zaidi ukiwa pale benki. Naamini siku za karibuni umeenda benki na umeona tangazo la bima na kuanza kujiuliza kwa nini bima iko hapa benki. Kwa hiyo dhumuni kuu ni kwamba kuweza kumkaribia zaidi mteja wetu ili aweze kupata huduma kirahisi kokote pale alipo.
Sawa. Tunashukuru sana kwanza kwa nukta hizo ambazo tayari tumezipata hapa kupitia Supa Breakfast. Na fikiri kama kuna mtu atakafanya maamuzi atakiwa afanye maamuzi tokea hapa sasa, eh? Si ndio?
Kabisa.
Basi sawa. Tunasikiliza Super Technology afu tutarejea hapa. Sawa.